Mtizamaji, elimu ni mojawapo ya silaha muhimu sana katika maisha, hasa katika karne hii ya 21. Na katika kuling'amua hilo, Msilu TV tunakuletea vipindi maalum vinavyolenga sekta nzima ya elimu. Leo hii tupo katika chuo cha Visha Training Institute kilichopo maeneo ya Embassy Garage Arusha. Ungana nasi kufahamu mengi zaidi kuhusiana na chuo hiki.
Sawa, tupo hapa katika chuo cha Visha Training Institute kilichopo maeneo ya Embassy Garage karibu kabisa au njia ya ng'ombe ya pili. Kama tulivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Msilu TV, tumetembelea chuo hiki lengo kujua tu kwamba mandhari ya chuo wanafundisha nini, na hapa Visha Training Institute ziko kozi mbalimbali ambazo zinatolewa na chuo hiki ambacho kinapatikana eneo hili katika jiji la Arusha. Sasa mpenzi mtazamaji wa Msilu TV, tuko na mwalimu hapa wa masuala ya mapambo na ususi, yeye atatueleza zaidi chuo hiki kikoje na mandhari kama unavyoiona. Basi yeye atajitambulisha kwa majina yake. Mwalimu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Mohamed, nafundisha chuo cha Visha Training Institute kilichopo Soko Mjinga, kituo kinaitwa Embassy Garage.
Sasa labda tuambie, tuko hapa kwenye eneo la saluni hili. Hapa nini unachofundisha zaidi kwa eneo?
Hapa zaidi tuna deal na mambo ya ususi, urembo na decoration. Kuna madraya tunafundisha kuseti, kusuka, kuosha, mambo mengi. Pia tunafundisha uchoraji wa kucha, kufanya mapambo kwa mitindo mbalimbali. Yeah.
Na labda tukija kwenye ile eneo la dry hapa, ni hii kazi yake hasa ni nini? Kuna mtu ajui anapokuja.
Hii kazi yake hasa pale tunapokuwa tumemwosha mteja, tunamfunga rollers ndipo anakaa huku kwa ajili ya kutengeneza nywele zake, kuzikausha. Akitoka baada ya hapo nywele zitakuwa zina mawimbi, atachanwa mtindo wote atakaokuwa anahitaji yeye mwenyewe. Ndio, ndo hasa kazi kubwa ya dryer.
Na ili mtu aweze kujifunza kwenye eneo la mapambo na decoration, labda itamhitaji kuchukua muda gani?
Decoration haitachukua muda mrefu sana, kwamba kwa muda wa mwezi mmoja mpaka na nusu atakuwa amejua vizuri na amefahamu mambo mengi, kwa sababu mapambo ni sanaa ambayo mtu unaijua kwa urahisi. Ndio.
Na hapa mnafundisha mitindo mingapi? Kwa sababu kuna mitindo mbalimbali, twende kilioni si na nini. Hapa mnafundisha
Kwenye kusuka, haswa kwenye kusuka tunafundisha mitindo mingi, nywele za mkono aina zote, yeboyebo, kushonea mawivi, kila kitu, mitindo yote tunafundisha. Ndio.
Shukrani. Hizi ndo dryer, mpenzi mtazamaji wa Msilu TV, hizi ndo dryer chuo hiki kama inavyofundisha kwa vitendo na nadharia pia. Labda tuende kwenye eneo lingine pia. Pale ni sehemu gani mwalimu yeye ndo atatupeleka tukaangalie kwamba ni nini ambacho kinapatikana hapa katika eneo hili. Hapa ni kama kitanda hiki.
Yeah, ni kama kitanda, ni sehemu ambako tunaweza tukamfanyia mteja wetu massage, akafanyia hapa, tunamhudumia kwenye eneo hili. Yes.
Kwa hapa ni pa kulala sasa.
Pa kulala, sio kulala usingizi, hapana, kulala kwa ajili ya huduma, kufanyiwa huduma. Ndio.
Kwa hilo ndio eneo la massage.
Eneo la massage.
Na hapa ni funzo hili manake kwa wanafunzi, manake unawafundisha kufanya massage na huku inakuwaje?
Ndio.
Mtu anaweza akachukua muda gani akajifunza masuala kama haya?
Si muda mrefu pia, ni kozi ambayo anaweza akachukua miezi miwili mpaka mitatu ili kujua na kuwa hodari zaidi yani. Ndio.
Shukrani sana. Labda tuende kwenye eneo lingine la mwisho ili tuweze kumalizia sasa katika eneo hili la saluni katika chuo hiki cha Visha Training Institute. Labda tuangalie kwenye eneo lingine sasa. Hapa lengo kubwa ni nini mwalimu?
Hapa sehemu hii ni kwamba mteja atakaa wakati anahudumiwa, ni sehemu ambako mteja anakaa anapokuwa anahudumiwa, anajifeel comfortable, atakaa eneo hili anahudumiwa, kama ni kusukwa, kufungwa rollers, labda atahudumiwa sehemu hii.
Kamera.
Ndio.
Na labda kwa ujumla mpaka hivi sasa ukitazama mwitikio wa wanafunzi wenyewe wanaitikiaje kwenye mafunzo?
Kwa kweli wanaitikia vizuri, wengi wana wito, wengi wana nia, wengi wamekuja kujifunza, wengi wanatambua ni nini wanachokifanya, na tunatoa wanafunzi bora zaidi na waliojifunza vizuri zaidi. Ndio.
Bado tupo kwenye chuo cha Visha Training Institute ambayo kinachopatikana hapa eneo la Soko Mjinga karibu kabisa na Embassy Garage. Tupo kwenye eneo la pili, kwenye eneo la saluni ya wanaume, yani barber shop. Huyu mwalimu yeye atatueleza tu kwamba wanafanya nini huku na taratibu koje kwa upande wake. Mwalimu, karibu tena.
Asante. Kwa eneo la barber shop pia wanafundishwa wanafunzi jinsi ya kunyoa, kuhudumia mteja akiwa ni wa kiume amekuja saluni. Tunatoa mafunzo yote kwamba akiwa amekaa eneo hili anahudumiwaje, I feel comfortable, anapewa huduma gani akiwa sehemu kama hii, huduma zote zinatolewa. Ndio.
Na labda kwa kumalizia tu kwenye eneo hili, unawaambia nini sasa Wanafunzi wengine ambao wanakutazama, wazazi pia, kuhusiana na Visha Training Institute.
Tunawaambia kwamba Visha Training Institute ni chuo ambacho kinatoa mafunzo yaliyo bora na ni ya uhakika kwamba mwanafunzi anapoletwa eneo hili hakuna ada inayoenda bure, kwamba anatoka na kitu cha muhimu na ni kizuri zaidi.
Baada ya kutizama na kusikiliza mengi kutoka kwa mkufunzi wa chuo hicho, sasa tupate wasaa wa kuwatizama wanafunzi na kusikia mengi kutoka kwao, wakianza kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Anita Christopher, ni mwenyeji wa hapa hapa Arusha, naishi Ngaramtoni, ni mwanafunzi wa Visha Training Institute. Nimeanza toka mwezi wa pili mpaka sasa hivi nina miezi 5 na natarajia kumaliza mwezi huu wa 8. Chuo cha Visha Training Institute inatoa masomo mazuri kwa mambo ya decoration na hair dressing. Ndio.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Aziza Ibrahim, ni mwenyeji wa Arusha, nasoma katika chuo cha Visha Training Institute. Nina miezi 5 mpaka sasa. Nafurahi kwa sababu chuo hiki kimeweza kunibadilisha, nimejua mambo mengi, nimeweza kufanya vitu ambavyo vinabadilisha muonekano, kwa mfano decoration, mapambo. Nimejua kubuni mbinu ambazo ni tofauti tofauti ambazo nilikuwa siziwezi kabisa wala sikutarajia kuzijua, lakini pindi nilipokuja Visha nimeweza kujua vingi na kuelewa vingi. Nawaambia wanafunzi wengine ambao wana nia ya kusoma hairdressing, nawakaribisha Visha kwa sababu wanatoa huduma nzuri na inayofurahisha na inaelimisha pia. Asanteni.
Sasa mpenzi mtazamaji wa Msilu TV, kama tulivyokuambia baada ya semina tumekuja tena kuangalia chuo hiki cha Visha Training Institute, na kama tumetoka kule kwenye eneo la saluni na mapambo, yani hair dressing and decoration, tumemsikia mwalimu ameeleza kwa uzuri zaidi, mwalimu Elizabeth. Sasa tuko na mkuu wa chuo, tumetembea kwenye ofisi ya mkuu wa chuo cha Visha Training Institute ili yeye tuweze kumsikia anasemaje na anazungumziaje kwa ujumla kuhusiana na elimu ya hapa, ataelezea mitaala kwa ujumla na kozi ambazo zinatolewa katika chuo hiki. Hebu ungana na Msilu TV ili twende moja kwa moja tukasikilize kile ambacho mwalimu anakizungumza kuhusiana na swala hili. Karibu, endelea kutufuatilia.
Asante. Kwa majina naitwa Vicky Shangweli Chawewe, mkuu wa chuo cha Visha Training Institute. Ni chuo ambacho kinachukua wanafunzi mbalimbali katika kozi mbalimbali na tuko hapa maeneo ya Shamsi karibu na Soko Mjinga, Arusha. Chuo hiki ni cha muda mrefu, tumetoa wanafunzi wengi sana, wako katika kazi, wengine wamejiajiri wenyewe. Na zaidi sana kozi hizi tunatoa ni kozi za vitendo. Hasa ukiangalia katika serikali hii ya serikali ya viwanda, wanafunzi wetu wengi wako wameshasoma hotel management, wanapika wenyewe kwenye maharusi, wanapika wenyewe kwenye sehemu mbalimbali, wamefungua sehemu zao za biashara, wanapika keki, wanatengeneza vitu mbalimbali ambavyo wamejifunza hapa chuoni. Na kozi zingine tunazozitoa ni kozi za ujasiriamali, kwa mfano kama ushonaji. Ushonaji imetoa wanafunzi wengi sana, wanasoma, wanafanya kazi, wamejiajiri wenyewe. Wengi kwa kweli katika sekta hii wamejiajiri wenyewe, wamefungua sehemu zao, na tunaona mafanikio makubwa sana kwa sababu kila mtu anasema hapana, kitu nilichokipata Visha Training Institute ni kitu ni kizuri sana. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuendeleza maisha yetu, tumetoka katika hali fulani na kuingia katika hali fulani kwa sababu wanajikimu kimaisha kutokana na hii kozi walioisoma. Na kozi nyingine ambayo wameisoma ni kozi ya secretary. Secretary pia umekuta wamefungua secretarial services zao, wako mijini, wako sehemu mbalimbali, wamejiajiri wenyewe. Na pia tunatoa kozi ya mambo ya saluni, mapambo na urembo, wamejiajiri na wengine pia wameajiriwa katika sekta hiyo. Kwa hiyo tumetoa wanafunzi wengi wako wanafanya kazi, wamepata mafanikio makubwa. Ukiangalia kwenye information technology wamejiajiri pia wenyewe wanafunzi hao, na wengine pia wameajiriwa katika maofisi mbalimbali. Na kozi nyingine tunazozitoa ni kozi za mambo ya computer hizi applications na hata mambo ya lugha. Kuna wengine wanafunzi wengine wamesoma hapa lakini wanafundisha vyuo vingine, kozi hii ya English ama French. Na katika sekta hii pia tumeona kwamba mafanikio makubwa sana, kwamba wanafunzi wana ile uwezo wa kuweza kujieleza wenyewe kwa Kiingereza ama kuandika CV, kuandika barua, hata kwenye kuomba kazi unakuta mtu ana ile confident. Kwa hiyo tunashukuru sana katika chuo cha Visha hichi, kweli wanafunzi wameweza kufanikiwa katika kiwango kikubwa sana.
Na mnapokea wanafunzi wenye sifa zipi na zipi?
Wanafunzi tunaopokea katika chuo cha Visha Training Institute ni wanafunzi ambao waliomaliza darasa la 7, waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, waliomaliza mpaka chuo kikuu. Na hii ni kwa sababu gani? Kozi tunazozitoa ni kozi za vitendo. Na katika kozi za vitendo unakuta mtu anasema hapana, mimi nataka nijiajiri mwenyewe. Nataka nije kwa sababu tuna masomo ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo katika masomo ya jioni, asubuhi na jioni, wale wanaofanya makazi ama wenye shughuli zao mbalimbali wanakuja kujiunga jioni. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anakuja anasoma, alafu ana uwezo wa kufungua saluni yake, ana uwezo wa kufanya kazi za catering, ana uwezo wa kufungua sehemu yake ya kupika bites na nini vitu kama hivyo. Au ana uwezo wa kufungua kabisa kiwanda chake anashona. Tuna mfano mkubwa sana, kuna kijana ametoka hapa amefungua sehemu kubwa kabisa ya mambo ya kushona. Kwa hiyo anashona suti nzuri kabisa, anashona nguo za kike vizuri kabisa, anadarizi, ingawaje yeye amebezi sana kwenye kushona nguo za kike na za kiume. Kwa hiyo tunaona kwamba, na ni kijana ambaye amemaliza form 6. Kwa hiyo tunaona kwamba tunachukua waliomaliza darasa la 7. Na ukiangalia sana tunafocus, tunasema mwanafunzi anayejua kusoma na kuandika. Lakini anayejua kusoma na kuandika ni kwa sababu tu kwamba wana uwezo. Amaliza darasa la 7, lakini ukimpeleka cherehani ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kabisa. Ukimpeleka kwenye saluni ana uwezo wa kusukia vizuri kabisa na kutengeneza kazi iliyo nzuri kabisa, ukaona kweli hii kazi aliyoifanya huyu mwanafunzi ama hiki kitu ambacho huyu amekifanya ni kitu ambacho kweli sisiti kumpa mtu 30,000 yake ama 50,000 yake kwa kazi ambayo aliyoifanya.
Mtizamaji wa Msilu TV, bado unaendelea kutizama fursa nyingi za elimu na mafunzo zinazopatikana katika chuo hichi cha Visha Training Institute. Katika dunia sasa ya teknolojia na ubunifu, kompyuta ni kitu muhimu sana. Tuungane na mkufunzi Mbonea Festo Mtegwa, anayo mengi ya kutujuza.
Kwa majina yangu naitwa Mbonea Festo Mtegwa, ni mwalimu wa Information Technology na kompyuta hapa Visha Training Institute. Na hawa mnaowaona hapa ni wanafunzi wangu ambao wanachukua wengine kozi ya kompyuta na wengine kozi ya IT kwa ujumla. Ndio, na kwa kupitia hiyo kozi kwanza tunasema kwanza tuna ufanisi mzuri kwenye hizo kozi, kwa maana kwanza kuna kompyuta nzuri za kisasa, kuna mafunzo mazuri ya kisasa, kuna kompyuta za practical, kuna vifaa vingi vya practical ambavyo vinamwezesha mwanafunzi aweze kuelewa nini maana IT. Akiambiwa nini maana ya kompyuta, anaelewa nini maana ya kompyuta. Akitoka hapa ameiva vizuri, na akitoka hapa moja kwa moja ana uwezo wa kutendea kazi kitarakilishi au tunasema kompyuta kwa ujumla. Kwa kuambia wanafunzi ni kwamba waje chuo cha Visha Training Institute, kwamba tunatoa elimu bora, pia tunafundisha kwa vitendo zaidi. Sio tunatoa bora elimu, lakini tunatoa elimu bora ambayo inampatia mwanafunzi fursa hata kuweza kujiajiri yeye mwenyewe, kulingana na kwamba sasa hivi hapa tuko kwenye ushindani wa ajira, lakini katika ushindani wa ajira kwamba mtu anawezaje kujiajiri yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe. Kwa hiyo kupitia kozi kama hizi hapa za computer, information technology, mtu anaweza akafungua kibanda yake ya kutengeneza kompyuta, mtu anaweza akafungua kibanda yake ya kutengeneza website, mtu anaweza akafungua kibanda yake ya kutengeneza database, mtu anaweza akafungua kibanda yake hata ya stationery, lakini kwa kupitia kompyuta hivi hivi. Ndio.
Sawa, kama ulivyoona tumezunguka kwenye kuanzia eneo la decoration, eneo la saluni kule chini na mapambo, lakini tumezungumza na mwalimu Eliza na hata baada ya hapo tumezungumza pia na mwalimu mkuu wa shule hii au chuo hiki cha Visha Training Institute. Nje hapo pia umeweza kumsikiliza mwalimu Mbonea kwenye eneo la kompyuta kwamba chuo hiki kinatoa kozi mbalimbali za kompyuta, hair dressing and beauty and decoration, tumeona kwa uzuri zaidi. Sasa hapa tunafikia tamati, kama ulivyoona mazingira yote ya chuo yalivyo, kuanzia wanafunzi wake na namna ambavyo chuo chenyewe kilivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Visha Training Institute utafuata hivi sasa, wapo hapa Arusha mjini, utaweza kuwasiliana nao katika namba zinazopita hapa chini. Chukua hizo namba za simu zinazotembea hapa chini, utaweza kuongea nao kwa uzuri zaidi. Lakini usiache kusubscribe kwa kupitia Msilu TV kwa huduma.
Ni matumaini yangu mtazamaji umehabarika na kuelimika vya kutosha juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta ya elimu, hususan katika chuo cha Visha Training Institute. Asante kwa kututizama, usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya mengi zaidi.